Kwangu ningependa kukosoa IEBC kwa sababu ya muda ambao wametoa, ingawaje jambo hili lilikuwa vile mwenzangu Musa amesema, walianzisha jambo hili 20, I think it was 2011, wakakuja wakapitisha, wakazuia kulipitisha 2013, watu wakasimama bila hizo degrees na hizo qualifications. Ikafika tena 2017, ili bunge tu bado lilipitisha kwamba watu wafanye nini, wasimame bila hizi shahada. Na muda, unajua kuna ile kinaitwa sensitization ya jamii. Kama tungekuwa na huu muda wote, kama pengine miezi 6 hivi, unaenda chini unaambia wenzako kuwa jambo hili la madegrees lazima watu wasome ndio waweze kuchagua. Kwa sababu vile tunaongea saa hizi kuna zile what we call WhatsApp groups. Ukiangalia kwa hizo WhatsApp groups kuna mcheto mkubwa sana, kuna mabishano mengi sana, kwa sababu kuna ule mtu already alikuwa amefanyia watu vitu, watu wanaona yeye ndiye anaweza chaguliwa. Lakini inakuja kama pigo kwao kusema kwamba fulani fulani Otieno hawezi chaguliwa ama Bernard hawezi chaguliwa kwa sababu hana kile kiwango cha masomo. Na tena ningependa kusema hivi, kusoma masomo sio mbaya. Haina, umeona hivi majuzi vile wametaka kupitisha swala la BBI. Umeona vile hawa MCAs wameambiwa watapewa car grants. Wote wakapiga yes. Masomo inatokea wapi hapo? Nyinyi mkiambiwa pigeni na mnapiga. Hawa watu si wameenda shule, si wamesoma? Mbona hawakusema sisi tumesoma lazima tusome hii ndio tufanye nini tuweze kupitisha? So kwangu IEBC ingepatia watu muda na iweze kusensitize on the ground, waambie kila mtu so that kila mtu ambaye yuko chini hapa au wapiga kura wajue kuwa tukitaka kuchagua mtu fulani lazima tumsukume pia afanye nini, aende masomo. Na jambo la mwisho ningependa pia kuuliza wale ambao wanatarajia kusimama na walikuwa already washa join these universities, inafika wakati wa corona wakaambiwa program haziwezekani kuendelea. Na ndio unapata hii wakati ya corona watu hawezi lipa school fees, kama watu watafanya online studies, watu hawezi lipa hizi school fees, unapata mtu amezuia. Na alikuwa na hiyo kweli uaminifu na ambition ya kufanya nini, kusimama kiti ya MCA ama parliamentary, lakini inafika kwa sababu janga la corona limetupata, mtu hana fedha za kuendelea. Mtu kama huyo atafanywa namna gani? Ama sasa tuseme kama zile marginalized areas, watu kuna mashule watu hawajasoma sana, tuseme huko Mandera, Isiolo, wapi wapi. Sasa area kama hizo, kwa sababu kwa siasa we need that level the ground playing field, eh? Watu kama hao utafanya namna gani? Na watu utapata kama maybe ward mzima watu wawili ndio wamesoma. Na watu wawili wako na degrees, lakini sasa watu wawili, mwingine mmoja ako ng'ambo, mwingine ako Nairobi na hataki kurudi wapi mashinani. Mtu kama mtamfanya namna gani?